Right. Asante sana maridadi. Na bila kupoteza wakati basi, dogo brother, wapenzi watazamaji, na ikiwa ni stari moja tena hapa basi, bila shaka pale kabambe zaidi, tunakuja kukuingilia moja kwa moja hapa basi hadi kwenye mwanzo mwanzo wa sinema. Na hapa duniani basi, ndugu brother, wapenzi watazamaji, maisha ni ngumu sana tena zaidi.
And two.
Na utakuja kupata hapa basi, hapa duniani kuna watu ambao hapa basi wanaishi maisha tofauti tofauti, watu ambao wanafanya hapa basi vitu tofauti tofauti. Kuna watu ambao hapa basi bila shaka pale wanaamini wao wanakaa maisha mazuri, wanatulia, wanaishi, wanakula, wanakunywa, wanagojea siku moja waweze kwenda mbinguni na kumpata Mwenyezi Mungu na kuishi maisha mazuri. Kuna wao watu wengine wanaishi na ambao wanaamini hakuna Mungu, na hapa basi unaishi for today and forget about tomorrow. Kuna watu wengine na wao ambao hawanaga huruma hapa hapa duniani. Kuna watu wengine ambao hapa basi wao wanajijali wao wenyewe. Hali kadhalika kuna watu ambao wanafanyaga kazi ya kupunguza wale watu wengine. Wanaona kama dunia hapa basi watu wamekuwa wengi. Kuna watu wanatumia wale watu wengine kutengeneza pesa. Na kisha kuna wale watu ambao ukitaka kupunguza watu unawakuta kikosi kama hichi. Ukiwaita wauaji watasema mwawapatia jina mbaya. Wao hujiita wana biashara. Iko na maana gani? Ni wale watu ambao hapa basi bila shaka pale, iwapo kuna mtu amekukosea, ukitaka kumuondoa duniani unakuja unakomboa hichi kikosi. Na kwa hichi kikosi kuna sheria moja. Once you are in, there is no way out. Ya pili, they don't make mistake. They don't make mistake. Sasa kuna jamaa moja kama huyu aliiba madawa za kulevya hapa basi bila shaka pale za mdozi wake. Kwa hivyo mdozi wake akakomboa hichi kikosi sasa bila shaka pale, cha mama Senari. Wamuue. Cheki. Kwa nini unaiba madawa za kulevya za mdozi wako? Ha? Kwa nini unaiba madawa za kulevya za mdozi wako? Unapasuliwa kichwa design kama hiyo. Sasa huyu ni kiongozi wa kikosi cha wauaji ambao hapa basi wanafanyaga mauaji ya kulipwa. Cheki, kichwa kinavunjwa. Unaona? Amevalia hapa basi bila shaka pale chuma kwa mkono. Kazi yake ni kulipwa, anafanya mauaji. Na yeye hafai kupatana basi na client. Yeye anakuja kwa huyo Djin Brown. Djin Brown hapa basi ndiye mdozi. Kama kuna mtu unataka uwawe, unakuja na muona Djin Brown. Djin Brown anakomba Mama Senari, na kisha Mama Senari wanafanya kile kibarua. Sasa kuna manzi moja kama huyu. Jina lake hapa basi bila shaka pale ni Dorese, ama ukipenda jina la Senema Seta. Dorese alipatiwa kibarua akafanya makosa.
Survive?
Dorese sasa. Cheki maneno. Dorese alipatiwa kibarua cha kuua mtu fulani, akabakisha witness.
To see you.
Huyu manzi. Na kwa kuja kumpigia hapa basi simu Djin Brown na akamfahamisha Djin Brown, manzi nataka kukuona. Kisha na maana nataka tubonge tujue hapa basi mimi fate yangu iko wapi. Mbele Dorese alipatiwa kibarua cha kuua mtu fulani. Na ukiwa a professional assassin, thou shall not make mistake. Usiwahi fanya makosa. Kwa hivyo alifahamishwa kuja unione na ujue hapa basi kuniona lazima ulipie kuniona. Yani ili kumuona Djin Brown, mbele hii ni siri baina yake na Djin Brown, lazima aweze kumuua bodyguard. Cheki maneno. Kwa hivyo alifahamishwa uchunge mwanzo bodyguard wangu ako hapo upande wa chini. Mwanzo wetu Dorese anataka kumuona Djin Brown. Mwanzo alipatiwa kibarua akafanya makosa. Sasa alikuja akapatana hapa basi bila shaka pale na bodyguard. Ni mdozi amesema muone, lakini kumuona mdozi lazima hapa basi uweze kumaliza huyu bodyguard. Cheki maneno. Mwanzo bodyguard hafai kujua wameshaonana. Bodyguard hafai kujua wameonana. Sasa ni kitanzi baina ya manzi wetu Dorese, paka madondi. Udolo yaye ashalala.
Dorothy. Huyu ni manze kwa jina hapa basi la Dorothy, na amekuwa kwenye hichi kikosi cha wauaji, na leo hii anataka kumwona Djin Brown, kisha na maana aliweza kutumwa kwenye operation akafanya makosa. Sasa anataka kujua fate yake iko wapi. Washalala Aish nyongwa manze wetu Dorothy. Dorothy huyu akachumua kisu. Ai, Dorothy akakikamata design kama hiyo. Why? Aish, hawa ni wale watu wanajua tu kuua. Hakuna kitu kingine ambacho unajua hapa basi kwa maisha yako. Wewe unajua tu kuua. Vunja jamaa mguu. Vunja mguu, asante sana. Kisha Dorothy, vunja mguu kabisa. Asante. Chukua kisu. Msukumia moja tena maridadi. Pozi kabisa. Jina lake ni Dorothy. Hiyo vita ni kulipa kuja kumwona mdozi kwa jina la Djin Brown. Alichukua hapa basi bila shaka pale dinga stara kama hiyo, na kisha akaamua kwenda kumwona sasa hapa basi Djin Brown kupita na mguu ya moto. Ndugu brother, wapenzi watazamaji, sasa hii ni samri ya watu wengine ambao wanakaaga, hiyo ndiyo dunia yao. Na kuingia kwa hichi kikosi watu Dorothy ndiye starring kwenye horror cinema, tushampata. Kuingia kwenye hichi kikosi ukiwa mtoto mdogo unachukuliagwa, unatoroa mikononi mwa wazazi wenyu, watu wenyu wote wanauawa. Ndio qualify kwa hichi kikosi lazima uwe hauna mtu wenyu, unakuwa hauna dini wala desturi, hauna dini wala desturi, hauna mtu wenyu, hauna watu wenyu, hauna mpenzi, hauna nini. The only thing you know, ndugu brother mpenzi mtazamaji, chenye tuna ambacho unajua ni kuwa tiaitoria cinema ni split lip. Ala, ashanada. Hivi ndivyo unakuwaga basi kwenye kikosi cha wauaji. Hauwezi ukawa na mpenzi, hauwezi ukawa na watu wenyu. Wewe unakuwa hapa basi bila shaka pale hauna kitambulisho, hauna ID, hauna pin. You live in your own world. Unaishi maisha ingine ambao hapa basi haina mtu mwingine. Mwanzo unasikia hauna kitambulisho, hauwezi ukaweka pesa kwa bank, hauna kadi, hauna pin certificate. Nobody knows nothing about you. Hauna watu wenyu, haufai kuwa na mpenzi. You are just a murderer. Kwa hivyo alikuja kwa Djin, na Djin already hapa basi alikuwa amekomboa mtu mwingine wa kumuua. Lakini Manzi akamwambia hapa basi, kwa sababu ya zile kazi zote nimewahi kufanyia, nataka uniongezee masiku ya kuishi. Akaambua mtu wa kukuua hata tulikuwa tumekomboa, lakini wacha tumuue ili asijue tumekuongezea maisha ya kuishi. Cheki. Jamaa kadai namna gani? Sikiza.
No, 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 no. Relax. Hey, relax. You guys called me.
You guys called me. Lakini sasa hiyo story imekanzoliwa. Anauawa. Alikuwa ameitwa amuue manze wetu Dorothy. Lakini Dorothy amemuomba mkubwa huyu kwa jina la Djin Brown amuongezee siku za kuishi. Kwa hivyo Djin Brown akaua mtu mwenye alikuwa ametumwa amuue Dorothy. Na ndio nimekuambia hii ni dunia ya watu wengine. Yes, tunakaa na wao huku, lakini wao wanakaa maisha ingine tofauti kabisa. Ni maisha tofauti kabisa. Kwa hivyo alikuja kamuuliza hapa basi, manzi wetu Dorothy alikuja kamuuliza Djin Brown, unaweza kama zawadi ya venye ambavyo nimekufanyia kazi na ni kweli nimefanya makosa, unaweza nipatia zawadi gani? Lakini alimwambia hapa basi, nitakupatia masaa 12 ya kuhepa, 12 hours. Cause you don't have to live, you'll just be surviving. Otherwise we are coming to kill you. Wakati ulijiunga na hichi kikosi ulijua sheria. You make a mistake, we kill you. You made a mistake and you know what awaits you. Ni death. Chenye nitafanya nitakupa masaa 12 ya kuhepa.
Call me to handle it. I don't miss calls. When that phone rings, the order goes out statewide.
Wakati ulifanya makosa, unajua chenye ambacho kinakugoja ni kifo. So nitakupatia masaa 12. Na usijaribu kuingia pale kama Los Angeles ama New York. Torokea upande wa Arizona.
Yeah, I suppose you do. Look, Set, you need to go now.
Muda wako wa kukaa hapa hata umeisha.
Where?
Wapi?
Usiende Los Angeles,
Someplace secluded.
enda upande wa Arizona. Angalau huko unaweza ona watu wakikuja.
Spread out your hits a bit.
East Coast, Chicago.
No, Arizona.
Hata Chicago usiende.
Big, open, not as crowded, lots of desert.
I'm supposed to hide there?
You need to be able to see around you in all directions at all times.
Lazima ukae pale ambapo unaona watu wakikuja.
Hiding.
Because we are coming for you.
You're surviving
You are just surviving.
the desert. My advice, make it a 12-hour one.
Masaa 12.
Pace your trip.
Anza safari. Because we are coming for you.
Good luck, sir. We're coming for you.
Na hatukuja kucheka na wewe. Tunakuja kukuua. Yaani, hii ndio nimekuambia ni kadunia kingine. Na mtazamaji, ukipatanaga na watu, ukiona watu wakienda hivi kwa barabara, ujue watu wanakaaga maisha tofauti sana. Huenda wewe unakaa maisha design hii, lakini utapata watu wengine wanakaaga maisha mengine tofauti sana mwanzo. Sasa cheki, huyu ni binadamu amepatiwa masaa 20 ama masaa 12 ya kuishi. Na sio kuishi, ya kwenda. Mwanzo wamekuwa wakifanya kazi na akina Dejin Brown. Wamekuwa pamoja na wamekaa pamoja, wamefanya kila kitu pamoja. Lakini sasa amepatiwa masaa 12 kama favor tu atoroke. Otherwise kulingana na sheria na kiapo chenye waliweza kuapa, if you make a mistake then you have to be killed. Kwani alifanyaga makosa gani? Masaa 24 iliyoweza kupita alipatiwa kibarua cha kumuua hapa basi bila shaka pale boxer fulani. Kuna huyu hapa basi boxer fulani na ambaye hapa basi walikuwa wamebet. Huyu boxer alikuwa wapigane na boxer fulani mwingine. Kampani za betting zikawekelea pesa mingi sana juu yake. Na ikawa akishinda kampani za betting zitatengeneza pesa. Lakini yeye akahongwa na kampani lingine la boxing ama la betting. Ashindwe na atapatiwa pesa mingi kuliko zenye ambazo atashinda, ili lile kampani la betting litengeneze pesa. Kwa hivyo lile kampani moja la betting likapoteza pesa na likajua huyu jamaa ni kufix refix match. Kwa hivyo wakaamua basi aweze kuuawa. Lile kampani lenye lilipoteza pesa likamkomboa Dijin atafute muuaji, muuaji amuue nani? Amuue huyu boxer na promota wake. Naye Dijin akamtuma Dorese. Dorese akafanyaga makosa. Tutakuja kuona ni makosa gani Dorese alifanya. Mwanzo Dorese alifaa kumuua huyo boxer kwa sababu boxer aliweza kufix match yenye ilifanya kampani fulani la betting lipoteze pesa mingi sana. Na yule boxer alifanya hivyo kimakusudi baada ya kulipwa na lile kampani lingine. Kwa hivyo Dorese kutumwa amuue yule boxer alifanyaga branda, alifanyaga makosa. Tutakuja kuona ni makosa gani. Mwanzo Dorese wakati alipatiwa kibarua na Dejin Brown kumuua yule boxer, alimfuata yule boxer hadi kwake kwa nyumba. Na hichi ni kikosi hapa basi cha assassins na ambacho nasikia thou shall not make a mistake. Haufai kufanya makosa yoyote. Haufai. They are professionals. Unaona? They are professionals. Ukitumwa ukaue mtu, unafaa uue mtu na uweze ku make sure hakuna witness yoyote. Sasa Dorese wakati alipatiwa hicho kibarua, na hakikuwa kibarua cha kwanza, ameua watu wengi zaidi. Amini usiamini, Dorese kwa huu umri wake mdogo namna hii tayari already ameua watu 17 professionally. Anatumwa kuua, anakuja na kuua vizuri. Anatumwa kumaliza, anakuja na kumaliza vizuri. Sasa alifika upande wa Arizona. Kufika upande wa Arizona hapa basi kuna dame fulani alimuomba lift. Akamtazama akamhurumia. Alimtazama yule mama akamhurumia, akabeba silaha na kisha akachukua maji akaamua hapa basi kumpa maji ya kunywa. Mwanzo inakaa yule mama hapa basi bila shaka pale ako na shida ya maji ya kunywa. Inakaa yule mama ako na shida ya maji ya kunywa. Na kwa hivyo aliamua hapa basi bila shaka pale kumletea maji ya kunywa.
Really?
Halala yaye.
It's not.
Ashalala. Shika maji. Lakini mama akamuuliza, ai, kwani boyfriend yako amekuchapa? Kumbuka Dora Say kabla hajakuja hapa alipigana na bodyguard.
Hey.
Bodyguard akamuumiza. Hey, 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 hey. Sihitaji usaidizi. Lakini yule mama alimuhaga. Makosa. Na unaona yeye akihagiwa ameweka silaha standby. Lakini huyu mama ni moja kati ya maassassins.
Time.
Mwanzo hii sio ati kumuhaga na muhaga ati anamuhaga. Hii ni kumweka tracking device.
Na Dorothy hakufikiria kitu kama hicho. Yeye aliona ni kusaidia tu, anasaidia mama mwenye kwa barabara anahitaji maji na kadhalika, lakini kumbe huyu hapa basi mama, huyu mama ametumwa na kikosi cha assassins kumweka manzi wetu Dorothy tracking device. Popote ambapo anaenda atajulikana. Na unaona yeye ameweka silaha standby. Iwapo huyu ni muuaji basi akabidhiane na yeye. Mbele Dorothy anajua after 12 hours lile kampani la wauaji litatuma masenare kuchomoka kila sehemu kuhakikisha wamemuua Dorothy. Alright. Dorothy hakujua amewekwa tracking device na amefahamishwa basi ako na masaa 12 ya kutoroka kabla hajaanza kuwindwa. Na kwa hivyo sasa yeye aliweza kutoroka, akatoroka mpaka kwa kale ka kijiji ambako aliweza kupata basi ambako kako ara zenye hizi karibu. Dorothy sasa ashalala woyeyai. Dorothy alichukuliwa akiwa msichana mchanga zaidi. Apart from kufanya mauaji, hakuna kitu ingine ambacho anajua. Hakupelekwa shuleni, alifunzwa kuua. Hakumaliza kunyonya, alifunzwa kuua. Hajui mapenzi ni nini, alifunzwa kuua. Hajui kuna Mungu wala shetani, hakupelekwa kanisani wala kwa msikiti, anajua tu kuua. Hana kitambulisho, anajua tu kuua. Kuua na kuua na kuua. Hicho ndicho kitu ambacho anajua. She's more dangerous than a terrorist. Huyu manzi ni hatari zaidi. Wodolo yaye ashalala. Kwa hivyo alikuja basi kwa supermarket kutafuta kitu ambacho basi ataweza kutulia nacho, kitu hapa basi cha kwa kukula na kadhalika. Wodolo yaye, yeye anajua vizuri sana chenye ambacho ametrainiwa ni kwamba na kweti, if you ever make a mistake in your organization then the organization will kill you. Hicho ni kitu ambacho anajua. Ukawahi fanya makosa kwenye kikosi ambacho uko ndani yake, hicho kikosi kina haki ya kukuangamiza. Mwanzo, you are not worth being a assassin. Wololo yaye. Alikuja na akapuliara zenyewe hizi. Yeye ni kitu tu anajua hapa basi kwamba na kweti amekuwa akitumwa kufanya mauaji. Amefanya branda. Kwa hivyo sasa ni kutetea maisha yake mwanzo, anytime atauawa. Kukunywa kamnyweso anajua. Kukunywa kamnyweso anajua mwanzo, kisha na maana hapa basi unapata aliweze kutafuta kamnyweso stari kama hiyo. Akaanza kukumbuka venye hapa basi alipigagwa dondi ya mdomo wakati alikuwa anafanya kile kibarua chenye aliweza kubranda. Kamnyweso akaweka kando. Amesikia kuna mtu. Aha. Soothing, soothing. Na nyakati ni za usiku usiku. Hapa basi ni kwenye nyakati za usiku usiku. Sasa alichungulia design kama hiyo na akaona kuna mtu anapita pita. Waswahili hujuana kwa vilemba. Huo ni msemo wa waganga. Waswahili hujuana kwa vilemba. Kwa hivyo wakati aliona ule jamaa design kama hiyo, alijua ni muuaji, na kwa hivyo akajificha. Akajificha design kama hiyo na akawacha mlango amefungua, ili yule muuaji akiingia adhani hapa basi bila shaka pale mwenye alikuwa hapa ametoka. Unaona? Assassin akaingia, akachungulia na akachomoka. Kwa hivyo yule assassin akafikiria mwenye alikuwaga hapa alishatoka upande wa nje. Na assassin ako na uhakika hapa basi huyu mtu alikuja kipande hii. Yule assassin ako na uhakika hapa basi manzi wetu alikuja hara zenye wizi. Sasa manzi alichomoka. Cheki. Manzi alichomoka. Aha. Chungulia chungulia kujua hapa basi ma assassins wako wangapi. Chungulia chungulia, na anashindwa sana hapa basi huyu assassin anawezaje kujua mpaka lile jumba ambalo amechukua la kulala? Anashindwa sana, kwani niendaje? Anashindwa sana. Ala, alright. Akachungulia tena. Rrrr. Assassin ndio huyu anakuja. Chunga sana. Hapa basi ni kwenye nyakati za usiku usiku. We, amekuja kumuua. Nakumbuka sasa huyu ni freelancer, ni mtu ametumwa kuja kufanya mauaji. Rrrr, what?
Amelala lakini wauaji wanawindana huku. Ashalala. Manzi akazunguka na yeye design kama hiyo. Akajipa shughuli na kisha mara moja akaamua kurudi ndani ya maskani lake. Shisha. Amemzubaisha muuaji, anataka muuaji. Lakini wakati alifika hapa alikumbuka yule mama akimwambia
I'll remember you.
I remember you.
Never forget.
Akajua bas yule mama alimweka nini? Tracking device. Punde si punde muuaji. Wow. Nakumbuka huyu ni assassin na huyu assassin anajua vile vile hapa basi they don't make mistake. Kama muuaji hufai ku make mistake. Wekwa kando. Ashalala. Sasa ni kitanzi hapa basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, nakumbuka it's a fight to the death, only the strong to survive. It is a fight to the death, only the strong to survive. Hapa hakuna ati hadithi ati oh, hapa unapigana hadi kufa. Chukua spana kamwekelea moja matumbo. Asante sana. Mwanzo anajua it's a matter of survival. Either you kill or you be killed. It's either you kill or you be killed. Kwa hivyo alimpiga spana akampiga, kisha akachukua hapa basi ile bango akamsukumia ya uso. Chukua, kamata, chukua, kamata, osa, mawa, wewe, wewe, 29. Hii ni kukupa kimadharau wako, ukifika kwa shetani, shetani anakuonea. Wow. It's simple and clear, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Kill or die. It all depends on you. Mwanzo manza najua vizuri sana. Asipoua huyo jamaa, huyo jamaa atamaliza. Masaa 12 imeisha. She has to be hunted, she has to die. For making a mistake. For making a mistake, you have to die. Alichukua mwili wa yule jamaa na akauzika. Wololo yaye. Jina lake Dorothy. Ala, yeye anajuaga makosa yenye aliweza kufanya na yajua makosa yale vizuri sana. She knows the mistake that she made. Anajua makosa yenye aliweza kufanya. Sasa ripoti ziliweza kumfikia Jean Brown kwamba na kuiti masenari wake wa kwanza ameuawa.
This morning.
Handsome checked out this morning.
Yeah. Masenare tulimtuma leo hii asubuhi. Duru zinatufikia zinasema ya kwamba masenare hakufika. Manza alimuua na akamzika. Manza alimuua na akamzika. Kumbuka, she is good at that. That's all she knows. She is very good at that.
Nothing.
Huyu manzi ni hatari sana ikifika ni upande wa mauaji. Huyu manzi ni hatari sana tena zaidi. Wololo yaye. Na kwa hivyo Jane Brown akadai lazima kutumwa mtu mwingine. Mwanzo sheria za hili kampani ziko namna hiyo. Ikasemekana yule Masena ni hatari zaidi, ako upande wa London, kuna kibarua ambacho anafanya. Na kwa hivyo lazima kutafutwa hapa basi watu ambao wanajulikana kama vile kuendelea kutafutwa watu ambao ni mafreelancer. Sikiza mtazamaji.
Easy.
Kuna muuaji ambaye hapa basi bila shaka pale ni hatari zaidi. Wakati ilisemekana atafutwe, ikasemekana hapa basi hawezi akapatikana kwenda upande wa Arizona, kisha na maana yeye ako upande wa London. Na hapo ndipo akaamua watafute mafreelancer. Yaani kuna watu ambao hapa basi wanakuaga wao wanajulikana kazi yao ni kuua, they are professional. Kwa hivyo kutafutwe kadha wa kadha wapate hicho kibarua. Na anataka manzi auawe na mikono. For now. Hataki shooters, hataki guns. Anataka hii mambo iwe ya polepole. Kwa hivyo kutafutwe mtu ambaye anajua vita ya mkono. Mtu ambaye anajua vita ya mkono.
Doesn't know yet. Even if she did, she's 400 miles away with no friends.
Nataka uwawe na mikono. Akujwe vizuri kama kaugali, auawe. Kwa hivyo masenari yatumwe. Wa! Ala! Ashalala. Kwa sasa manze ni akaye akiwa chonjo na akaye akijichunga mwanzo anytime. Hapa basi atapatana na muuaji mwingine. Manze wetu Dorothy. Walala yaye. Dorothy ndiye huyo. Aish aliamua kutafuta pale ambapo kuna saiba hapa hivi karibu karibu. Mwanzo yeye anajua makosa yenye aliweza kufanya.
Ili ajaribu kuchunguza kama anaweza pata hapa basi, kama anaweza rekebisha makosa yenye aliweza kufanya. Tutakuja kujua ni makosa aina gani. Mwanzo huyu manzi Dorothy alifanya makosa fulani yenye nitakuja kukuonyesha hapa basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Na kwa hivyo Dorothy aliamua kukuingilia ara zenye uweze kutafuta hapa basi, bila shaka pale kama vile kuna cyber, anatafuta cyber ara zenye hizi na anawindwa. Kumbuka sasa anatafutwa hapa basi bila shaka pale na manini, anatafutwa hapa basi bila shaka pale ukipenda, na hawa wanajitaga mafreelancer. Chunga sasa, chunga sana Dorothy. Huku akipita huku kila mtu ni suspect. Dorothy kila mtu ni mshukiwa kwake. Ala, alikuja akapita pahali kama hapa, kumbe kuna pahali wanafunzi wanakujaga kujifunza mambo tofauti tofauti. Akaona kuna makompyuta na kuna kitu ambacho anataka kuchunguza huyu hapa basi manze wetu, kuna kitu ambacho anafaa kuchunguza. Akaingia kwa cyber, akahack internet na kisha faster faster hapa basi akaanza kuchunguza stories fulani kuhusu manze fulani kwa jina la Jessica. Wakati alifanyaga mauaji kuhusu yule boxer, hiyo story hapa basi iliweza kuwekwa kwa local crime. Iliweza kuwekwa kwa local crime, na kwa hivyo alianza kuchunguza story kuhusu yule boxer. Na nilikufahamisha yule boxer chenye ambacho alifanya, yule boxer yeye alikuwa ni boxer ambaye ni hatari zaidi. Na kwa zile pigano yule boxer lazima angeshinda. Na kuna kampani la betting lilikuwa limewekelea pesa kwamba na kweti yeye atashinda. Kampani lingine nalo likaona linaweza tengeneza pesa mingi zaidi likuwekelea pesa opposite, lakini limpatia pesa mingi kuliko zenye anapatiwa akishinda. Kwa hivyo kampani moja likamlipa ashindwe, na kweli akashindwa. Sasa lile kampani lingine lenye lilikuwa limewekelea pesa ati atashinda likapoteza pesa mingi zaidi, na likaona ule jamaa aliwafanyia vibaya, kwa hivyo likaamua kumuua. Ndipo likakomboa mama Sena la wauaji kutoka kwa kampani lake Jean Brown. Naye Jean Brown akamtuma manzi wetu Dorothy akamuua yule boxer. Dorothy akaenda na akamuua yule boxer, lakini kuna makosa alifanya, na hiyo makosa ndio nakwambia basi mtazamaji, nitakuja kukufahamisha. Wakati manzi wetu anachunguza hapa basi mambo fulani pale kwa mtambo ya kompyuta, kuna kijana alimuona. Hii na huyu kijana wetu jina lake hapa basi ni Samuel. Samuel amekuwa akitamani kuoa Mumeru. Hai, akaona udemu anakaa kama ni Mumeru. Hii bas, mimi namugoka hapa kwa hapa. Wakati aliona yule manzi akamfuata. Cheki. Ala, Samuel alimfuata. Kwa nini amemfuata? Na Samuel ni mwanafunzi. Manzi akadhani ni muuaji, akaweka jacket kando. Ah, mwili tu ni Mumeru we. Mimi nimeishi kutamani kuoa Mumeru. Eh? Nimeishi kutamani kuoa Mumeru ili tukurage Mungu. Akachukua koti lake. Unaona? Akachukua jacket ya yule manzi design kama hiyo. Lile jumper sasa. Aish. Na manzi anachomoka nadhani ni kila. Jamaa akaendelea kufuata. Na naona manzi ni kama amegoga gogwa, kwa hivyo nadhani ati manzi anachapagwa na boyfriend yake. Hii wanaume ni wabaya. Unawezaje piga demu supu kama huyo? Sasa Samuel akafuata. Ni wale watu unasikiaga wanaitagwa fisi. Fisi. Ni mtu kama huyu Shonge. Yaani fisi. Jamaa akafuata. Hey, nina mugoka tukiri hamwe. Mimi natakaga demu Mumeru kwa sababu ya mugoka. Haya, manze naona kuna mtu anamfuata, naye jamaa akafuata akaona mpaka pale ambapo manze anakaaga. Hai, kakadige tiga we. Oh, wanaume. Hii tamaa mnakuaga nayo. Akaandika number plate, akaandika kila kitu kuhusu yule demu, chochote ambacho anaona, na akachukua picha yake. Ala, ulolo yaye. Ati sasa yeye ameona kademu kamumeru, na yeye sasa anaona kuwa na kademu kamumeru, yeye na mugoka hapa kwa hapa. Alright. Sawa sawa. Na ikawa basi ndivyo hivyo. Wololo yaye. Ikawa ndivyo hivyo basi ara zenye hizi dogo brother mpenzi mtazamaji. Kijana alichomoka na information zote zenye amepata kuhusu yule demu. Ni mtu anamtumia ugo. Mtu anapataga bibi namna hiyo. Eni, hey, wewe. Kwanza sasa unaona huyu demu anakaa ni Mumeru. Sasa mimi na yeye hapa kwa hapa. Kwa hivyo mimi na mugoka basi nitakuwa nakula mugoka na do. Alafu nateremsha na konyagi. Bash. Kumbe huyu kijana kwa jina la Samuel anakaaga na dadake, yani sister yake kwa jina la Dina. Alikuja kuchunguza.
Picha za yule dem. Asante sana. Lakini kumbuka dem hanaga data. Dorothy hana data. Mwanzo nasikia hana pin, hana kitambulisho, hajaichukuliwa fingerprints, hana bank account, hana nini. She don't have a data. Sasa Dena alikuja akafahamisha Dena na akafahamisha sister yake, hii kuna kadem nimeona Kamumeru. Tekamumeru. Eni. Sinimaishi kukuambia natamani sana kukuraga muguka.
Smartass, it's not.
Manza kamwambia wachana na mambo ya wanda. Kamwambia hebu angalia. Huyo dem anapigagwa na boyfriend yake. Juu wakati nilimuona alikuwa amepigwa uso. Basi kamwambia sasa mtu ambako na vidonda unatafuta nini?
Trying to help.
We ndio muguka uria utumaga mundu aigue wega wewe. Wewe hujui venye niko na haja na muguka. Mimi bora tu nipate kademu kamumeru, tuendage kwao, tunatafuta muguka, mimi ninakuja na doo mzima ya muguka, ninakulia hapa. Yaani unatafuta mtu juu ya muguka. Mlionana? Hatukusalimiana lakini nilimuona hivi tu nikamnoki.
Not if maybe I can help her. Come on, Dana, if you saw her face, you'd get it.
No.
Yeah, huyo demu ungemwangalia uso amepigwa sana na boyfriend yake. So, wacha pengine aliolewa na Mwetini, unajua venye Mweti anapigaga mademu. Sasa mimi nataka nimchukue.
Deep and under.
Mwanza kamwambia unapatana tu na demu hivi hata ujue ametoka wapi na unasema umempenda. Huh? Hai bro, unapotea. Huh? Usijali sister. Love is blind. Ati love is blind. Yaani Samuel ameshamnoki yule demu. Kisha na maana mogoka. Haya. Alright. Ulolo yaye. Yeye anadai ana imagine tu akuwa amepata demu atamletea mogoka halafu anaongezea konyagi, anaona basi mambo itakuwa iko sawa sawa sawa. Bere bere. Asante sana. Anapiga tu hesabu ya mogoka plus konyagi equals aire aire. Vibaya sana. Haya. Manzi naye akaamua sasa kutengeneza silaha. Kumbuka najua anytime kunaweza tumwa muuaji. Kwa hivyo aliamua kujitengenezea silaha. Asante sana. Akatafuta kitagari maridadi, alitafuta kitambara baishi kapara design kama hiyo. Kisha akatafuta mishumari na akatengeneza silaha kwa mkono wake. Mwanzo anahitaji silaha yenye inaweza msaidia iwapo kutaweza kuchomoka hali ya hatari, iwapo kutaweza kuwa hapa basi na danger, yeye anahitaji silaha yenye inaweza kumsaidia. Na kwa hivyo alifunga mkono mishumari design kama hiyo. Cheki. Aka improvise hapa basi silaha kwa mkono wake. Maridadi. Dorothy, Dorothy, Dorothy aliweza kuimprovise hapa basi bila shaka pale silaha kwa mkono wake. Maridadi. Asante sana. Hizo ni michumari. Akafunga kwa mkono design kama hiyo. Akadai sasa huo mkono wenyewe ni silaha. Barabara. Asante sana. Maridadi. Poze kabisa. Mkono akafunga design kama hiyo. Tazama beshi dogo brother mpenzi mtazamaji. Mkono akafunga design kama hiyo. Wa barabara. Asante sana. Maridadi. Ala. Kisha in case of danger yeye atakuwa hapa basi stand by. Nyakati za usiku usiku. Huku ni Arizona dogo brother wapenzi watazamaji. Asante sana. Na kijana wetu Samueli bado anafuata manzi. Ndai hakuna kitu mzuri najiletaka. Mwanaume ni kutafuta. Mwanaume ni kung'ang'ana. Mwanaume ni kujikakamua. Wameru wapatikanagi hivi hivi hovyo hovyo. Kupata demu Mmeru ni ngumu. Akakuja hapa kaanza, hii sasa nitamsalimia aje? Akaanza kujiogeresha. Nitamwambia vaite murume, vaite murume. Hapana, vaite murume hiyo ni kusema huyo ni mwanaume. Nini niko na ujinga hivyo? Vaite murume, vaite murume. Huh? Nitamwambia aje? Hey, hey. Sasa nitamwambia huyo demu Mmeru aje? Anaweza kuwa anaitwa aje? Hey, hey. Sasa kwao ni wapi? Pengine kwao ni Tharaka Nithi ama ni Maua ama ni Meru. Kidogo hey. Ameshuga. Akafungua dirisha. Akaona manze amechomoka, anabadilisha mashuka. Kumbe manze hapa amechukua nyumba kama tatu.
Leo analala kwa hii, kesho kwa ile ingine, na kuna yenye anaingia akiwa ametoka. Hapo ndipo sasa naye Samuel akaona kuna kimutu kinafuata demu. Sasa yeye na ujiga yake akafikiria, oh no, muhuraga huyu ndiye anapigaga huyu demu. Akachukua torch. Lazima nipate huyu demu. Mimi nataka mpenzi. Na sio mpenzi tu, nataka mpenzi ambaye ni Mumeru. Haya.
Hey!
We! Ni nini? Wewe ndio unapigaga huyu dem? Wewe ni Mumeru ama wewe ndio MC Jesse? Mbona unapigaga huyu demu unamuulizaga nini? Huyu demu ni mrembo sana, sio mzuri kupiga demu kama huyu, demu mzuri, demu mpole. Alafu niliangalia nikaona ako na vidoda kwa uso. Kwa nini unamchapa? Hiyo ni vibaya sana, hiyo ni tabia baya sana.
Relax.
Kademu kazuri, kapole, kamumeru, alafu wewe unakapiga. Kwa nini unampiga?
How about I give you a hand?
Ha? Hapana, mimi simpigagi, sina ubaya. Sasa huyu jamaa ashajua huyu ni kijana ambaye ako na ufara wa urava boy. Unamuulizaga nini? Unajua kupiga mademu ni tabia baya. Mimi naweza kuitia polisi. Hapana, tuongee. Mpaka kupigwa risasi. Manzi akadunda. Karibu apigwe risasi. Kisha manzi akapiga jamaa madondi za kichwa nako na mishumari. Madondi za kichwa nako na mishumari. Ati sasa huyu ndiye anataka kuwa demu yake. Jamaa alitoroka. Yaani ati huyu ndiye anatafuta hawe demu yake. Mtu anapasua mwanaume kichwa na misumari. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Jamaa alienda mbio yenye hajawahi ona. Hakutarajia ati manze anakuwa mdedri. Ati sasa amekuja kusaidia manze juu anachapagwa na ati juu anachapagwa. Ati sasa amekuja kusaidia. Kinyoni kiu gĩtathiaga kanitha, kinyoni kiu na rĩrĩa gĩathiĩ kinyoni kiu. We! Amechanganyikiwa. Amechanganyikiwa. Alikuja nyumbani usiku. Hakuwa anatarajia ati hakuwa ina imagine ati demu anaweza pasua mtu kichwa. Hey. Nikava muguka weikare weikare oi, nikava muguka weikare na ndurie kĩrĩgĩrĩro. Ni nini brother yangu? Wacha hiyo muguka ikae. Mimi venye nimeona dada yangu alikuja kuhadithia dadake. Ala! Kisha sasa Manza alikuja akamchukua hapa basi bila shaka pale yule muuaji. Swali lilikuwa ni simple. How are you able to track me? Mnajuaje pale nilipo?
You know, you a lot smaller in person. Like a little rat. Pretty though. If you like that tender ass look.
Patwa dondi. Chukua. Lakini jamani mwambia Manzi, wewe unajua hapa basi bila shaka pale hata ukiniua kuna watu wengi sana watatumwa, lazima ukufe. You are just surviving. Mwanzo hapa basi ushawekelewa pesa kwa kichwa chako, lazima utauawa, whatever come may. Lazima utauawa, hata nini kikitendeka, wewe kuuawa lazima utauawa. Kwa hivyo haijalishi chenye ambacho utanifanyia, mimi nitashindwa, mwingine atakuja na mwingine na mwingine na mwingine hadi wakati utauawa. Unajua sheria, I'm just a freelancer. Mimi ni mtu tu wa kutumwa kuja fanya mauaji, lakini kulingana na kikosi chenyu wewe hapa basi sio mimi tu nitatumwa, watu wengi watatumwa.
Well, you
Na unajua kikosi chenyu kukupata ni rahisi. They know you more than you know yourself.
think like one of you.
Kwa hivyo ni wakati tu hapo basi unapoteza, otherwise finally you will die.
Fuck you!
Wewe ni muuaji tu kama mimi. Na kwa hivyo najua vizuri sana lazima utauawa. Kudedi lazima utadedi. As long as ushawekelewa chapaa, kudedi lazima utadedi. Mwanzo hicho ni kitu ambacho hapa basi pia wewe unafaa kujua. Kuuawa lazima utauawa. Upende usipende.
Oh, big.
Anao. Kisha kamfahamisha, unakumbuka mama fulani mlikutana na yeye. Tracker iko ndani ya your DNA. There is nothing you can do. Pengine utoe damu yako yote. Otherwise they'll find you.
If you had half a brain, you'd let me go.
Suniwacha niende nikule alafu nishibe nikuje nikuue siku ingine. Suniwachilie. Lakini alifunga kwa kamba, kisha hapa basi akaendesha gari. Jamaa kanyongwa vibaya sana. Ati nikuachilie uende ushibe upate nguvu ukuje uniue. Alinyongwa na kamba design kama hiyo. Oh, hili ningesema kitu kingine. Ati ninakwambia wacha niende nikule nishibe nikuje nikuue. Kuna watu hawajui kujitetea. Ati niwache niende nikule nishibe nikuje nikuue nikiwa na nguvu. Manza kaumaliza. Kumbuka anajua kuua kuliko kitu kingine chochote kile. Sasa naye jamaa Samueli, oi. Dadake namwambia uko, you are in love. Acha nikwambie dada yangu. Mimi chenye nimeona mishumari kwa kichwa na ni demu. He, wacha mgoka ikae. Acha nikuulize dada yangu. Usha fall in love? Manza kamwambia mapenzi haijuagi mlima. Oh, kwa hivyo hata kama anauana, hata kama anafanya nini, Manza kamwambia tafuta mdemu mwingine mzuri. Mademu wamejaa huku, si hata heri uende achukue Gacheri the presenter wa Gikuyu TV ama utafute tu demu mwingine. Ule muuaji. Ati Gacheri the presenter. Hey, mtu kama huyo sasa wewe unafuatana na huyu, huyu atakuua. Yaani umetafuta tu dem, ukatafuta dem, ukatafuta dem, ukakosa, ukaona ni huyu. Sasa unajua mimi napenda Muguka. Ati Muguka muuaji. Sasa ukufe juu ya Muguka. Hey. Mimi nakumbuka Muguka, naona heri huyo. Mwanza kamwambia mademu ni wengi. Mademu ni wengi. Brother. Wewe ni brother yangu na unajua hatuna wazazi. Sasa unatafuta tu demu, unaona muuaji. Dadake anastuka na shida, kwani brother yake alikosa nini? Anastuka sana. Anastuka sana na kushindwa, kwani brother yake hapa basi ni nini mbaya? Haya, alright. Wakati ule basi naye Dorothy anatengeneza silaha. Dorothy anatengeneza silaha hapa basi bila shaka pale mwanzo anajua anytime kunaweza kuingia muuaji mwingine. Na unaona kuna maskani tatu, leo analalaga hapa, kesho analala hii, ingine hivyo, ingine anajifanya amelala anakosa kulala, design kama hiyo. Anakaa maisha ingine very funny. Huyo manze wetu hapa basi Dorothy, lakini kumbuka she's trying to survive. She is trying to survive. Kisha na maana anajua anytime, anyhow kunaweza tumwa basi muuaji. Na mtazamaji, manzi wetu aliendelea kukumbuka venye ambavyo aliendelea kufuata yule boxer. Huku boxer hapa basi bila shaka pale wakiwa na promoter wake wanagojea pesa ziingie. Unaona? Mwanzo huyu boxer angeshinda lile pigano angepatiwa kama hapa basi 500,000. Lakini lile kampani la betting lilimwaidia milioni 5 na akubali kushindwa. Ili lile kampani la betting litengeneze hapa basi faida. Ala washanala. Hivyo ndivyo ambavyo hapa basi aliweza kufanya. Lakini kumbe nalo kuna lile kampani lingine lenye lilijua atashinda na likaambia watu basi wawekelee, lile kampani likapoteza pesa mingi zaidi. Sasa lile kampani lenye lilipoteza pesa, kwa ufupi mtazamaji, lile kampani lenye lilipoteza pesa kwa tabia zenye zilifanywa na huyu boxer ndilo lilikomboa kina Dejean Brown waweze kumuua huyu boxer. Mwanzo boxer aliweza hapa basi kupoteza, kushindwa kwa kujitakia yeye mwenyewe na sio kujitakia tu ili apatiwe na kampani moja hapa basi la betting pesa. Kumbe manze naye sasa baada ya kutumwa aje amuue ndiye huyo. Hii sasa nakumbuka Dorothy. Na hii kazi ndio iliwezaga hapa basi bila shaka pale kumfanya awekewe nini, wakosane na kikosi cha wauaji. Tutakuja kuona ni kwani ni makosa gani alifanya mtazamaji, nimekuahidi nitakuja kukuonyesha. Ala, okay. Alright. Sasa hiyo ni manze alikuwa anakumbuka. Hatimaye basi ripoti zikiendelea kumfikia Dejean Brown kwamba na kweti hapa basi muuaji wa pili pia ameuawa. Dejean Brown alishindwa ni aje? Sasa mpaka hapa basi secretary wake anamwambia Vavarai, si tutume watu wa bunduki masniper. Akadai hapana, nataka huyu manze auawe kwa context, kwa pigano la mkono kwa mkono. Tafuta mtu mwingine hapo.
Mwanzo Face Skin, kuna jangili wao hapa basi anajulikana kama vile Face Skin, bado ako upande wa London, alienda kufanya mauaji. Ala, na hapo ndipo Djinn alidai hapa basi kutafutwa jamaa fulani ambaye inasemekana hapa basi bila shaka pale upande wa mkono hakuna mtu amewahi mpiga upande wa mkono. Anakuwaje analipishaga pesa mingi, lakini huyo jamaa aweza kutafutwa, atumwe akamwangamiza manzi. Mbele Djinn Brown anaona sasa amepoteza hapa basi muda mwingi zaidi. Ingawaje bado hajapoteza pesa. Kumbuka kulingana na wao unatumwa kibarua, unamaliza, unakuja unalipwa. Sasa mtu wa kwanza alitumwa akauawa, hajalipwa. Mtu wa pili ametumwa, ameuawa, hajalipwa. Sasa huyu watatu watumwe. Nikasemekana sasa kutafutwe jitu ambalo ni hatari zaidi, jitu ambalo hakuna mtu amewahi muweza hapa basi upande wa mkono.
Wow.
Mbele Djinn Brown anadai hataki manzi auawe kwa risasi, anataka huyu manzi auawe kwa mikono.
Is off.
Aish. Na kwa hivyo ikasemekana huyu mtu ambaye anaitisha 2.1 million aweze kupatiwa kile kibarua, amtafute Dorsey na aweze kumwangamiza mara moja.
I'm talking.
Ala, yule jamaa inasemekana ako upande wa Arizona, kwa hivyo itakuwa ni rahisi sana kwake kumwangamiza Dorsey. Alright, chunga sana sasa Dorsey. Sasa Dorsey anakaa design kama ya kijua anytime. Cheki sura yake venye inakaa mwanzo, masaa baada ya masaa hapa basi anajipata mikononi mwa maadui. Masaa kiisha ingine kiingia anajipata mikononi mwa maadui mengine. Kwa hivyo anajua hapa basi mambo ni noma sana tena zaidi. Akachomoka. Kumbe Samueli bado tu yuko area. Amemnoki manze, wanaume wana shida. Dorsey alimuona tena. Nini mbaya na wewe? Wewe ni nini mbaya na wewe? Woi woi, mimi sio muuaji woi, ni wendo. Woi, ni mapenzi imenileta hapa woi yai. Na penzi la kukura mogoka kuteremucha na konyagi woi. Woi, mimi ni mapenzi woi, sina ubaya na mtu. Woi, wewe ni nani? You are not assassin. You are not a freelancer. Who are you?
Who are you?
I'm Samuel.
Mimi ni Samuel, I'm a lover boy, mpenzi wa mogoka. Ati mpenzi wa mogoka. Mbona unanifuata? I'm trying to help you.
Not any of that.
Why are you following me?
I want to help.
I want to help. Ati help. Tangu ni exist juu hata sijui nilizaliwa wapi. Sijaisikia mtu ananiambia ati anataka kunisaidia. Okay, kwa majina yangu naitwa Samuel, nilikuona nikakupenda. Wakati nilikupenda nikakuona hivi na nikajua wewe ni kama msichana kama Meru. Kukuangalia hivi nikaona mapenzi, alafu nikakumbuka kwenye kuna kuaga mogoka. Alafu mogoka kumbuke na kujuaga vizuri sana ukiteremshana hapa kina kitu inaitwa konyagi. Sasa mimi nikikuangalia hivi naona mapenzi, naona unaweza kuwa mrembo sana na nimekutamani. Kwani we ni mwenda wazimu? In the first place kupenda mtu ni kusema nini? Si huku mapenzi mapenzi. Kidogo mlangoni kukabishwa.
You may as well open the door, Set.
Mimi sitaki ufungue mlango. Jina langu ni Gitutha. Nimetumwa nikuue na sitaki kukuua hivi hivi kimadharau. Kwa hivyo nataka tupatane kesho saa fulani pahali fulani. Usinilazimishe kuja kukutafuta tena. Nimeenda. Ukuje umejitayarisha in a fight to the death. Nimelipwa mshahara, nitaenda kuchukua baada ya kukuua, na nimeenda. Tukutane kesho in a fight to the death. Kwa heri muuaji. Nimekuachia message juu nimeambiwa wewe ni muuaji, na kwa hivyo nakupa heshima ya kupatana na wewe kesho. Bye bye. Kai. Yani baka mnaabiriana kifo. Du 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 hivyo. Dum. Manza kashindwa. Ashaona mtu amevuta bangi, lakini huyu jamaa, ndugu brother mpenzi mtazamaji, sio bangi, ni mapenzi imemlevya. Mapenzi imemlevya. Kwa hivyo alikuja kaambia manzi, kuna kitu inaitwa mapenzi. Mnakaa na mtu, mimi sio mtu wa kukuumiza, mimi tu ni mtu wa kawaida. Ni venye tu napenda demu Mumeru na venye nafurahishagwa na mogoka. So wacha nikupeleke hivi nikutembeze.
Sasa manze anashindwa kutembeza mtu ni nini? Kupenda mtu ni nini? Kumbuka anajua kuua, kutoa mara, kukata mtu kichwa. Sasa nashindwa huyu mtu anamwambia mapenzi, mapenzi ndio nini? Sasa jamaa yetu Samuel akamwambia mapenzi ni kuwa na urafiki, yani muwe na mtu ambaye mnaweza ongea mambo mazuri, sio tu kuua. Kitu mzuri. Mnaenda mnakula pizza, mnasherehekea, kuna kitu ilikuwa inaitwa Valentine, mnaenda mapenzi. We umefanya nini? Manza akamwambia mimi ni kuua. Mimi najua kukata kichwa, kukata tubo, natoa tubo yote naweka hapa na milia mara. Umeua watu wangapi?
Because I don't deserve it.
Akamuuliza hapa basi manze, sasa we umeua watu wangapi sasa?
17.
17. Guy. Mtu moja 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 17 ndio. Na nini unajua sana? Unajua nini sana kwa maisha? Kutoa macho, kutoa mapua, kutoa mtu mdomo, kichwa inabakia bila mdomo, kutoa akili naweka kwa sahani, kutenganisha miguu na hii mwili ingine, kung'oa spinal cord na nabeba kama rugu. Hizo ni kati ya zile vitu najua. Kutoa nywele na nyama, kutoa saidongi inabakia ni tumifupa hivyo. Ha? Na jamaa tu akamwambia mimi I love you the way you are. Wololo yaye. Haya, jamaa yetu alienda akachukua hapa basi akamnunulia baga. Akamwambia hapa basi kula. Kuna mambo apart from kuuana na nini na vitu kama hizo, kuna kuwa na mambo mazuri, kukula baga, kwenda muziki, kujibamba nini. Jamaa akiwa hapa akakumbuka kuna muziki fulani alifaa kwenda. Cheki venye alikumbuka.
You know, I saw you at the library.
Alikumbuka kuna pale fulani kulikuwa na muziki ya college, walifaa kwenda wakuwa watu wote. Na hapa bado najogelesha namwambia mimi nilikuona hivi, kukuona nikiona hivi naona mgoka.
Sorry.
So naona mwana mumero, naona msichana mzuri mrembo. So nikaona tunaweza igiana vizuri.
Sure.
Kuna kitu naitwa mapenzi. Sasa anajaribu kusikiza manzi mapenzi ni nini, lakini manzi hajui hiyo ni nini.
Sometime.
Watu wanaendaga music, mna dance, mnaenda movie hivyo.
You like it?
Eh? Unapenda hii baga? Haioji kama damu ya mtu. Damu ya mtu. Nimekumbuka kuna pahali tunaendaga music leo. Wewe hujai pelekwa na mtu disco, kuja nikupeleka uone venye ambavyo tunaendaga kudance. Uka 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 kuja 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 nikuoneshe kitu kingine. Sasa anajaribu kuonyesha manzi maisha ingine apart from kuua, apart from nini, apart from mauaji, maisha ya kumalizana na kadhalika. Anajaribu kuonyesha manzi kuna maisha ingine, kukula baga, kukunywa kamnyweso. Unaona? Sasa hapa kuna kuwaga na mziki hapa basi ya watu wana dance wakuwa wamevaa nini? Wakuwa wamevalia hapa basi bila shaka pale mask. Na huyu manzi hajui kucheka. Mwanzo kitu kama kufurahi iliondolewa kwa system yake. Anajua kukasirika na kuua. Kufurahi na kujibamba, it is not in her system. Kwa system yake hakuna kufurahi, kucheka, kujibamba, hakuna. Ni kuua, kumaliza, kukasirika na kumaliza watu. Hiyo ndiyo anajua. Sasa alikuja akaambiwa kuna kitu inaitwa music. Music ni kitu ya kubembeleza moyo. Muna dance hivi, mnashikana na mtu, muna dance hivi. Sasa hapa tuna dance tukua tumevaa mask. Come on. Hii inafurahisha mwili, yani unajibamba. Hii ni kujibamba, kufurahia. Unajua kaambia manze hapa basi wewe valia mask. Kisha kuja to dance. Come on, kuja tujibambe. Hapa tuna dance design kama hiyo hapa basi tunajibamba kwa bonfire design kama hii pole pole hivi tunajibamba jibamba.
Hapa tunakujaga kujibamba. Kwa hivyo pia wewe kuja hapa tujibambe. Hii ni place ya kujibamba. Hapa ni pahali watu wanakujaga kujibamba, kufurahia. Hapa basi zaidi kwanza wapenzi. Una dance design kama hiyo. Ala, unakula mziki. Come on. Ashalala. Watu wanatingiza tingiza kiuno design kama hiyo hapa basi bila shaka pale unajibamba yani. Watu wanakujaga kutingiza tingiza kiuno design kama hii kujibamba. Ala, namna gani? Wachana na hiyo maisha yako unakaa. Maisha ni mzuri. Sasa manze hapa basi aliona hii, kumbe kuna kamaisha kengine. Kumbe kuna feeling nyingine kwa maisha. Kumbe kuna romance. Ala, hii ni kitu ambacho hajawahi experience kwa maisha yake. Anaona ikiwa ajabu. Anaona ikiwa maajabu ati watu wanakuja kufurahia. Yeye amezoea kuua watu sana chido hii. Kumbe yani kuna watu wanakujaga kufurahi. Alibambika, alifurahi. Wiwi. Na nyakati ni za usiku usiku. Ashalala. Wololo yaye. Ala, hapa basi ni kwenye nyakati za usiku usiku. Ina watu wa raizi hapa basi ni kujibamba. Watu ara zenye hizi dogo brother mpenzi mtazamaji. Watu wa rahizi hapa basi arashaka paro kipenda na kujibamba shasha. Cheki maneno. Watu wanaendelea kujibamba raizi. Ala, asante sana. Manza alifurahia mpaka akasikia kama kuna kitu inataka kupanua mdomo, yani ndio kusmile. Alishtuka. Mbona hajai smile? Jamaa akamuenjoy akafanya fanya hapa basi vituko vituko mpaka Manza akasmile. Kutoka ajijue hajawahi smile. Yani ile hali ya kusikia kucheka hajawahi. Kwa hivyo lile jambo wakati alisikia kusmile alistuka sana mpaka akasema I smile.
What's wrong?
What's wrong?
I smiled.
I smiled. Hiyo ni kitu baya sana kwa maisha yangu. Nimeenda, nimekasirika sana juu ya kusmile. Kado makorogo na ngoma. Yaani mtu akismile, mtu akifurahi ni vibaya. Kwani watu wanakuwaga na mashetani? Yaani huyu sasa amekasirika juu amesmile. Yaani sasa manzi amekasirika kabisa juu amesmile. Kulingana na training yake haufai kusmile. Una smile kwa nini? Unafaa kukasirika, kutoa sura mbaya, kutoa watu jicho, kutoa watu meno, kutoa mdomo, kuigiza mkono kwa tumbo unatoka na mara. Hiyo ndio training yake. Sasa ati alafu ana smile. Amekasirika sana. Kwa nini ana smile? Amekasirika, amekasirika sana tena zaidi. Kwa nini asmile? Kwa nini? Hiyo inafanya akasirike yake yote. Kwa nini anasmile? Why? Amekasirika sana manzi wetu hapa basi Dorasei kwa sababu alismile. Hilo jambo likafanya akasirike sana mpaka akaenda na akatoroka na akamwacha jamaa wetu Samueli kwa sababu amesmile. Hiyo ni hasira kubwa sana, ni makosa sana kwa training yake. Lakini kumbuka all the same hapa basi akona kavita amewekewa siku ambayo inafuata, na aliambiwa vizuri asiache atafutwe, ajipeleke yeye mwenyewe. Na kwa hivyo kisha na maana basi alikuwa amefahamishwa pahali watapatana na yule muuaji. Manzi alijipeleka yeye mwenyewe, cheki maneno. Manzi alijipeleka yeye mwenyewe na kumbuka, it's a duel and it is a fight to the death. Dogo brother, wapenzi watazamaji, this will be a fight to the death. Hii itakuwa a fight to the death, na bila kupoteza wakati bishi manzi wetu aliweza kukuingilia. Asante sana. Bila kupoteza wakati wowote ule, hapa basi manzi wetu aliweza kukuingilia design kama hii shisha. Barabara kabisa. Asante sana. Aliweza kudunda, aliweza kufika hapa basi bila shaka pale kwa zile magaraji. Hapa ndipo ambapo amewekwa wanted na walikuwa ameambiwa vizuri sana ajifikishe yeye mwenyewe, kisha na maana asipofika yeye mwenyewe yule jamaa ataendelea kumtafuta na atamaliza kimadharau. Na Manzi Junior Organization basi za wauaji anajua vizuri sana wauaji wakikutafuta watakupata. Cheki sasa jitu. Ni kama venye nilikushow. Mimi ni yule mumada wa kumada wasia. Hakuna lingine. It is a fight to the death, only the strong to survive. Hakuna uadui, ni kazi kama ile ingine. Jitu shasha. Chunga manze, ili ni jitu. Wa. Ala, Hili ni jitu na nimekuja kazi.
My hand.
Sina ubaya, ni wira no ta ũrĩa ũngĩthiĩ kũrĩmia ibuti. Mimi niko job, ni kama venye unaweza enda kutafuta kibarua ufanye. Wanalalalalala. Maskini manzi. Hili ni jitu. Inasemekana hakuna mtu amewahi mshinda vita za mkono. Hakuna mtu amewahi mshinda vita za mkono. Oye manzi. Kinga akanyang'anywa akaambiwa kuja. Patwa madondi. Chukua na wewe. Kama tajitu kulinyonga. Lakini jitu liko na nguvu aisee. Jitu liko na nguvu mbaya mbovu. Oye yae. Manze ananyonga lile jitu chacha. Manze analinyonga lile jitu. Lakini jitu linamzidi nguvu. Oye.
You're worth
Eh? Hata watu wamenipatia pesa mingi sana, nilikuwa natarajia ni mtu ako na nguvu tunapigana na yeye. Manze akatoa silaha. Screwdriver. Kaambua ni sawa, ng'ang'ana kuokoa maisha yako. Ako na screwdriver. Hata akiwa na screwdriver akanyang'anywa masikini. Kisha kamwambia sasa kwa heshima, wacha nikunyonge ukufe pole pole madam. Sina ubaya na wewe, ni venye lazima nifanye kazi. Kufa, kufa, kubali kukufa.
It's over.
Kufa, it's over. Wewe tu kufa. Oi, alikubali kukufa manzi. Lakini kidogo, asante. We na wewe. Ni Samuel, Samuel wao. Manzi sasa alichukua screwdriver. Oi, mimi nitakufia hapa. Ai, mwoka wake orera. Sasa manzi alichukua screwdriver akamsukumia katikati ya kichwa. We, my dear, my sweetheart, my mogoka. Wewe utakufa kijana ukiendelea kunifuata. Wachana na mimi. Gutiri. Nidigatiga mogoka. We, Aish. Jitu lisukumiwa na screwdriver ya kichwa kumalizwa. Kijana naye akakuja hapa basi akacheki manze. Manze mpaka alikuwa amevunjwa mkono. Ulo yaye. Na manze alimwambia mimi nimekubali kukufa. Achana na mimi kijana. Kisha akachukua simu. Wakati ule Masina alipigiwa simu, Samuel akachukua akasema namna gani?
It's done.
It is done.
She's dead.
She is dead. Kumbuka alisikia venye ambavyo lile jitu linaongeaga. Na kisha akabeba simu ya yule nini? Akabeba simu hapa basi ya lile jitu. Ala, alright. Kisha akambeba hapa basi manze akampeleka kwao. Alibeba yule manze wetu hapa basi bila shaka pale Dorese, kijana wetu Samueli alimbeba Dorese na kumpeleka kwao. Akapata Dana. Dana sasa ni sister yake. Wacha Dana cheki ni venye manze amejaa damu. Wololo yaye. Dana akamwambia siuite polisi, unawezaje leta mtu kama huyu hapa? Hebu angalia hata wewe brother yangu. Ni mademu umekosa. Akamwambia hapana, watu wanataka kumuua. Hata nimechukua hii simu ya huyo muuaji, nikapigia wenye wanataka kumuua, nikawaambia amekufa, lazima tumsaidie, ninampenda. Unapenda nani? Ninapenda huyu demu, huyu ndiye atafanya nikuwe ninakula mogoka. Kai, si uniambie tu niongee na mtu akuleteage mogoka, hata kama mogoka itakuwa inatoka maua direct inakuja huku. Mogoka ndio inafanya itabu yote. Na hapo ndipo Manzi alianza kukumbuka. Sasa Manzi anakumbuka venye alipata yule boxer akamwandalia. Anakumbuka makosa yenye alifanya. Alipata yule boxer akamtandika na Thamos. Lakini je, makosa ni gani alifanya? Tutakuja kuona. Alright. Kijana wetu alimpanguza damu, akampanguza damu, akampanguza damu, akampa vazi lingine la kuvaa, wololo yaye. Ashalala. Yani mtazamaji, mapenzi nao ni funny. Mapenzi ni funny sana. Juu kuna mademu wengi wazuri, lakini jamaa wetu amekaukia hapa. Anaona hapa ndipo. Anaona huyu ndiye wake, the chosen one. Wololo yaye. Na ndipo hapa basi sasa Manzi alikuja kuulizwa na kijana, kwa nini hawa watu wanataka kukuua namna hiyo? Na Dena alikuwa gara zenye wizi, sasa akasikiza story. Na Manzi akaanza kuelezea kwamba na kweti yeye kwa maisha yake basi anajua tu kuua, hajui watu wengine wao. Akamwelezea kijana akamwambia yeye alisukumua hapa basi mission ya kwenda kuua boxer fulani ambaye aliweza hapa basi kufanya kampani la betting liweze kupoteza pesa mingi zaidi hadi likaweza kufungwa. Wakati alitumwa akafanya mauaji, alipata yule boxer, na ni kawaida yake mwanzo huyo alikuwa mtu wa 17 kuua professionally. Na basi akampata Akatumia Thamos kumuua sana, akamuua. Lakini kulingana na sheria zao haufai kuacha witness ili kufunga kesi, usiwahi acha witness. Sasa hii yote manzi wetu anamuelezea Samuel. Akamwambia Samuel, mimi niliua boxer ndio nikamaliza, lakini promota wake alikuwaga hapa na alikuwa na bibie na mtoto wake. Wakati nilienda kumfuata mtoto akaua boxer na akamalizia. Alipatana na mtoto wake akampiga ngumi akavunja damu kwa mdomo. Yeye na yeye akachukua rungu akawatandika wote, promota, bibi, binti, promota, bibi, binti. Akawatandika vibaya sana kiasi kwamba ile rungu alikuwa nayo ilijaa ngozi ya binadamu. Rungu ilijaa ngozi ya binadamu kutokana na venye ambavyo aliwatandika. Akawaacha design kama hiyo, promota kuisha maneno, bibi yake kuisha maneno. Lakini kumbe hakumuua binti ya yule promota kwa jina la Jessica. Binti hakuwa amekufa kabisa, na akajua, lakini akamuacha akiwa uhai. Wakati polisi walikuja wakapata Jessica, na Jessica akadai anajua sura ya yule mtu alifanya mauaji. Sasa hiyo ndiyo makosa yenye Dorothy alifanya, kuacha mtu cheki ngozi kwa rungu. Sasa hiyo anahadithia. Dana akasikia akasema, kai, na huyu sasa ndiye yule demu yenye brother yangu anataka kuoa. Mtu anaua watu na rungu mpaka ngozi inabakia kwa rungu. Alafu sasa ati ndiye sister in law. Huyu ndiye shemeji yetu. Wacha mogoka ikae.
They're after me because she's still alive.
Ninafuatwa kwa sababu Jessica bado ako uhai. Ako hospitalini na anajua sura yangu. Hiyo ndio makosa yenye nilifanya. Mwanzo, as an assassin, I'm not supposed to leave any witness akiwa uhai. Sifai kuwacha shahidi yoyote akiwa uhai. Sifai kuwacha shahidi yoyote akiwa uhai. Sifai kuwacha shahidi yoyote akiwa uhai. Na Jessica mpaka leo hii ako uhai na anajua sura yangu. Hiyo ndiyo makosa yenye nilifanya. Sasa Dana naye ndiye huyu. Yaani sasa demu mwenye anaolewa na brother yangu ameua already professional watu 17. Ninajuaje ati mimi sio wa 19? Na unasikia anapiga watu ngozi inabakia kwa rungu. Manze juu alikuwa ameambiwa story kuhusu hii simu ya yule muuaji, akachukua ile simu na akapiga ile namba yenye ilikuwa imempigia na akapiga ile namba. Kumbuka aliambiwa kila kitu. Akapiga ile namba yake Djin Brown. Akamwambia Djin Brown, yule manzi mwenye mnatafuta, she is not dead. She is here in our house.
I want you to get her out of my house.
Nataka mkuje mumuue na mumtoe huku. Mwachane na sisi. Sisi hatutaki kuingia kwa hii maisha yenu ya kuuana, kuwindana nini. Sisi tunataka kukaa na amani. Ako huku na kwetu ni hapa Arizona. Ukipiga kona ukuje kwa roundabout alafu uanguke hapo chini, kuna pahali kuna mti moja kubwa na kamuti kengine kadogo, na kuna ubwa tatu zinakaaga hapo nje zinakulaga hewa, na pia hizo ubwa zinakulaga jaro. Mkifika hapo ndipo kwetu. Tafadhali mkuje mumuue na mumutoe huku, na nyinyi wote muende, na tafadhali muachane na brother yangu. Sitaki brother yangu anguke. Ui, brother yangu sitaki akae hii maisha, woi, kujeni mumuue. Sasa Dana kupitia ile simu ya yule gaidi, mtazamaji nataka kushika vizuri zaidi. Wakati gaidi aliuawa na Samuel wakiwa hapa basi na Dorothy, gaidi aliwacha simu yake. Hiyo simu ikapigwa na Djin Brown. Kupigwa na Djin Brown, Samuel akaijibu na akasema ati Manzi amekufa. Na Samuel akaambia dadake ile story. Sasa dadake alikuwa anajua kuna namba ya Djin Brown, kwa hivyo alipiga ile namba ya Djin Brown na akamwambia Djin Brown akuje, kisha na maana eti Manzi ako uhai na ako hapa. Hiyo ni kazi ilifanywa na Dina.
Dana kwa ufupi amemsaliti nani? Amemsaliti Dorsey na akasema pale ambapo Dorsey alipo. Dorsey naye ndiye huyu anavunja damu kutoka kwa tumbo lake. Kwa nini? Yule jangili alikuwa amempiga madondi mingi zaidi. Kwa hivyo ako na internal bleeding. Ako na internal bleeding. Huyu mwanzo wetu hapa basi bila shaka paro kipenda Dorsey. Aish, maisha ni ngumu sana kwake huyu mwanzo wetu Dorsey. Kisha na maana hapa basi bila shaka pale anajua bado anawindwa, bado anatafutwa na wanataka kumtambariza. Ala, ashalala, masikini Dorsey. Lakini Dorsey alikuja akacheki kulingana na professional yake kama muuaji, kulingana na venye anajihisi kwa mwili wake, maskini wa Mungu. Akaamua kuchunguza na akaona sasa ili aishi maisha mazuri lazima atafute Jessica. Lazima atafute Jessica. Dorsey. Mwanzo kumwacha Jessica akiwa uhai, hiyo ndiyo shida na taabu yenye ako nayo, kwa sababu alimwacha hapa basi Jessica akiwa uhai. Kwa hivyo chunguza pale ambapo hapa basi Jessica alipo, chunguza ni hospitali gani ambapo hapa basi Jessica alipo, amutafute. Kisha na maana hapa basi bila shaka pale kuwa uhai kwake Jessica ni taabu na shida kwa manze wetu Dorsey. Amejaribu kuhepa, amejaribu kila kitu, lakini kila siku ana windo wa kutambarizwa. Na najua hichi kikosi chao cha wauaji watamuinda until the last minute. Hawawezi wakawachana na yeye kwa vyovyote vile, hawawezi wakawachana na yeye kwa vyovyote vile. Wanamuinda, wanamtafuta na wanataka kumtambariza. Maskini wa Mungu manze wetu Dorsey. Alala yaye ashalala, atafanya nini Dorsey? Atatenda nini Dorsey? Walala yaye Dorsey atafanya nini wala atatenda nini Dorsey? Lakini Dorsey dhamiri zake zilimuonesha amekaa hapa sana already. Kisha naye kijana kuja akatafuta msusi. Hey, my dear, aya. Unaona venye uko mumero mrembo? Unaona venye uko mrembo? Si wachani na hawa watu, hawa watu wanaamini umekufa. Tujenge boma. Tumjenge boma. Mkiwa na nani? Mimi nimeenda. Ai. Acha bangi, nimekuletea chakula na wewe unakuja kuniambia unaenda. Kwani unatakaga mwanaume afanye nini? Mwanaume mgani? Ikado amagurukaga. Kwani kupata bibi ni gumu aje? We, simama hapo. Mimi nakwambia nataka bibi na wewe unaniambia unaenda. Lakini mwanzo nimwambia sikiza nikwambie. Hii dunia unafikiria mimi ni nani?
Who do you think I am?
Ama monster.
Why don't you get it?
Mbona uelewi?
I kill people, not bad people.
Mimi nauaga watu. Na sio kwa sababu ati watu ni wabaya, na wauaga tu, naweza ua kila mtu, hata wewe naweza kuua.
You know what I regret the most?
Unajua ni kwa nini niko na shida zote?
Not killing that little girl.
Kwa sababu sikumuua Jessica.
My life would still be the same.
Kama niliua Jessica, maisha yangu ingekuwa kawaida.
I'm good for.
Unasikia? Ni ndĩrenda mũtumia na we niwe nyonete. Mimi nataka bibi na we ndio nimepata mumeru mzuri.
Yes, I am.
Mimi ni muuaji ama monster.
Are you listening to me?
Unasikia?
The world is full.
Hii dunia ina watu tofauti.
Care.
Wewe ni mtu mzuri, maisha mazuri, unataka, umeokoka, unaka, lakini kuna watu wabaya kama sisi wenye hatutakagi kujua. We are monsters, killers.
I am a monster.
Mimi ni monster, muuaji.
I have to go.
Lazima niende. Tafuta mtu wa samri na aina yako. Mtu anapenda amani, kukaa, mtu anatarajia utakaa hapa duniani na uende uishi mbinguni maisha mazuri, mtu kama wewe. Lakini sisi hatujui kitu kingine, tunajua kuua na kumalizana, tunakufa, mastori zetu zinaisha. Tafuta maisha kijana, tafuta maisha. Na ndio mtazamaji, kwenye mwanzo mwanzo wa hii sinema nilikwambia kuna watu aina tofauti, watu mbalimbali mbali hapa duniani. Kuna Wakristo, kuna Waislamu, kuna Buddhist, kuna watu wapole, kuna watu wabaya, kuna wanyama, kuna wokovu, kuna wahubiri, kuna masree queens, kuna watu aina tofauti tofauti, na lazima ujue wewe uko wapi. Sasa manze namwambia kijana anajua vizuri sana, she knows she's a monster.
Imagine kikwao kusmile ni dhambi, kufurahi ni makosa kubwa zaidi, kudance ni ile sasa dhambi mbaya kabisa. Kikwao ni kukasirika, kuua, kumaliza watu, kutoa sura mbaya, kufanya maovu. Hiyo ndiyo maisha yao, na hivi ndivyo wanaishi. They live, they kill, they die. That is their life. Na kwa hivyo aliambia kijana, tafuta maisha yako kijana. Mimi haya ndiyo yangu, haya ndiyo nayajua, haya ndiyo nilichagua. Wewe tafuta yako. Ingawaje nasikia kuna maumivu mingi sana kwa tumbo, lakini anajua hakuna haja ya kuingiza kijana kwa hii maisha, hakuna haja ya kuingiza kijana basi kwa maisha yake, mwanzo ataharibia kijana maisha yake. Akamwambia kijana, tafuta maisha kijana, tafuta maisha, tafuta maisha yako, mwanzo mimi na yangu, na yangu ndiyo haya. Lakini ndugu brother mpenzi mtazamaji, naye kijana asha fall in love. Sasa Dana alikuingilia, akapata brother yake ako na stress. Ni nini? Mpenzi wangu ameenda na ameniambia nitafute maisha ingine hata wairudi. Ati akaenda wapi? Si ameenda kabisa, hata wairudi. Oh shit. Hili ningegojea tu aende yeye mwenyewe. Sasa nilienda kumuitania, atukamuitania. Si ndio mimi nimeona brother yangu maisha yake itakuwa gumu, nikaenda nikapiga ile simu uliniambia tuliongea na huyo gaidi, nikapiga huyo gaidi, nikamdirect kwetu, nikamwambia akuje kwetu auwe huyu dem.
I don't know, I don't know.
Nilikuwa nakusaidia wewe, ni brother yangu, nilikuwa nakusaidia. Tulikuwa unanisaidia. Yaani sasa ukielezea magaidi pahali sisi tunakaaga, ukawa direct kwetu na ukawaambia story kuhusu maze nini dora ati ni wora eni. Kama umeambia magaidi kwetu, usiwache mimi nitoroke nikaende nikakae na huyo. Sasa hata mimi unaniru no nduike muraganire. Sasa hata mimi nimeona heri maisha hiyo. Sasa tena amedirect magaidi kwao. Anamwambia nilikuwa nakusaidia bro. Nilikuwa nakusaidia, wewe ni brother yangu. Nilikuwa ninakusaidia. Nilikuwa nataka nikusaidie. Si hata nilikuwa na ubaya. Nilikuwa ninakusaidia wewe hakika brother yangu. Nilikuwa nakusaidia. Wa. Sasa Manze akajua sio kuzuri. Juu amai direct magaidi kwao. Na sasa kuanza kuwapigia waambia ati aliwadanganya itakuwa ngumu. Kijana na yeye kuenda kutafuta hapa basi Manze alipata na sasa na yule muuaji hatari. Sasa huyo ndiye yule muuaji ulikuwa unasikia ati ako London. Huyo ndiye yule muuaji ulikuwa unasikia eti ako London. Amefika na amepata habari ati Manze ako Araizi, kufika Manze ameshachomoka. Sasa Samueli mutamutoa Dorese. Manze akapiga simu.
She's not here.
Ameenda. Okay, kwa hivyo umepata watoto wako wa kucheza na yeye, si ndio? Unatupigia unatuambia ako hapo, na unatuambia tukuje tumchukue, kisha unatupigia kutuambia tena ameenda. Uko na meno ngapi? Niko na dhata tu. Okay, hesabu ukiwa na moja. Hizo tunatoa na pliers. Sasa mnatoa meno yangu ya nini woi? Okay. Uko na macho ngapi? Niko na mbili. Okay, hesabu ukiwa na mashimo mbili ya kichwa. Sasa macho yangu imeulizwa nini woi? Imagine meno thata wanu ikingolewa na furahithi. Unaona baka ametafuta ati kapisto akakaa stand by. Oi, mchimba shimo huingia wenyewe. Mchimba shimo huingia mwenyewe. Wahenga walipokutana na waganga wana Waswahili wakasema mchimba shimo huingia mwenyewe. Wololo yai. Sasa na yeye maskini Samueli ametandikwa. Ako wapi Dorese? Ninajua lakini sitaki kukuambia. Ninajua lakini sitakuambia. Na lile jitu sasa. Ako wapi Dorese?
Mpeji wangu. Hata mpeji. Unaniambia mambo ya mapenzi hapa? Ninamupenda oigodhiothio. Skin face. Ndio huyo. Wa, kijana anagongwa. Ako wapi Dorese? Sitakaki kupoteza wakati kuua mtu mwenye sina usaidizi napata kutoka kwake, lakini utaniambia pahali Dorese alipo. Wewe, mimi venye nimetrain kufanyia watu ambao ni watu wangumu, mtu msoft kama wewe chenye nitakufanyia, naona kwanza nikatanishe hii pua ikae kama page. Ati ikae kama page. Haka nyama kameshikanisha mapua, nikakate vizuri, alafu mapua yako ikae kama page. Patwa dundi. Aish, sukumiwa mateso, masikini. Aliteswa akasema, na baada ya kusema akaendelea kutandikwa, akatandikwa, akatandikwa, akatandikwa. Woye. But finally akasema pale ambapo Dorese anaweza patikana. Dorese naye amekuja kurelax ara zenye wizi. Mlangoni akahisi kuna bishwa mlangoni. Dorese. Mtazamaji, kumbuka nilishakwambia makosa yenye Dorese alifanya ni kuacha witness. Aliwacha witness. Alisahau kuua mashahidi wote. Sasa mlangoni kwake kuribishwa. Akachungulia. Wakati ambapo alifungua mlango, alikuja kupata hapa basi ni Samueli. Samueli ameletwa ara zenye wizi akiwa ametandikwa vibaya sana. Oi mpeji wangu, uliniambia tu bibi, sikuwa itarajia mtu binadamu anaweza pigwa design kama hiyo. Ninasikia ni kama mwili yangu ni ya jirani. Kama kuna mtu anaweza kodeshwa mwili, maybe hivi kuna mtu anataka kukoboa mwili kama venye watu wanakoboaga pikipiki. Mimi naweza taka nimkodesha hii mwili yangu alafu anirudishie ikipona. Oi. Aish. Na jengine amewacha simu na message, akamwambia Manzi anataka wapatane hospitalini. Akamwambia Manzi anataka wapatane hospitalini. Sasa Manzi alimwambia kijana, I told you to stay away from me. Nilikuwa najua hapa basi ukianza kuingilia maisha yangu utajipata hapa basi kwa taabu kama hii. Mimi sijaipigwa namna hii, yeye. Hii ni kuoneshana already nimetoa mahali nyeru ni darashi anafaa kupatiwa wewe free of charge. We. Ati sasa juu ametandikwa, amerashia, ametoa mahali. Sikio la kufa halisikii dawa. Ulolo yaye. Hatimaye sasa naye Jean Brown alicheki akaona hii kitu imechukua muda mrefu. Kwa hivyo akadai kuna wauaji fulani wanakaga hospitalini wakijifanya ni wagonjwa ili kazi ikitokea wanaitwa. Kwa hivyo Jean Brown alidai yeye anataka kusafiri, but for the time being anataka hao wauaji waweze kutafutwa mara moja, wapatiwe hichi kibarua na manze basi aweze kuuawa. Wale wauaji wakutwa hospitalini wapatiwe chile kibarua, manze aweze kumalizwa. Sasa Jean Brown amechoka na amedai sasa hapa basi bila shaka pale kitambo yule skin face aweze kufika, hawa wanafaa kuwa tayari wameshatambarizwa tayari. Alright. Alala yaye. Sasa naye kijana alikuja akaletwa kwa dadake. Dadake ndiye huyu Dana. Sistangu, kulingana na vita yenye nimetandikwa, hii ni kuoneshana already mahali nimetoa, kwa hivyo bibi tutapatiwa tu bure. Lakini Dana alimwambia Dorothy, tafadhali nenda. Kutoka brathangu ajuane na wewe, maisha yetu imekuwa ngumu zaidi. Please go. Tafadhali nenda. Go. Dorothy alimcheki Dana akimuonesha bunduki. Akamhurumia. Akamwambia, I'm sorry. Najua unapenda brathako, but I'm sorry. I wish brathako angenisikia. I just wish brathako angenisikia venye nilimwambia.
I'm sorry.
But I'm sorry. All right. Jean Brown naye amesema sasa kuweza kutumwa mpaka kikosi ambacho hapa basi bila shaka pale ni kikosi cha watu wenye ujuzi wa kutumia masiraha. Lazima Dorothy aweze kumalizwa sasa once and for all. Lakini mwenzi wetu alimpigia hapa basi Jean Brown simu na akamwambia, ninaenda hospitalini kurekebisha makosa yenye niliyoweza kufanya. I may have made a mistake. Na sasa nataka kwenda kurekebisha makosa niliyoweza kufanya. Djin Brown alimwambia sasa, na mimi nataka ujue ume overstay. Sikuwa natarajia utakaa muda mrefu namna hiyo ukiwa uhai. Siku zako za kuishi zimeisha. Tuna kazi zingine za kufanya na tumeshughulika sana na kazi yako. Kwa hivyo saa hii nataka ujue mambo yako tumemaliza, kibarua chako tumemaliza, kazi yako imeisha, na kwa hivyo sasa hapa basi tunafanya kazi ingine. I will send the best I have. Skin face. But nitamwambia akufanyie favor, akuue kutumia mikono yake. Hiyo ndiyo favor yenye nitakupa. At least you will die in the hands of the best. Nitaambia Skinface aweze kukumaliza na nitamwambia aweze kukumaliza kutumia mikono yake, ili hata wewe ukikufa utajua umeuawa na the best we have in the company. Kwa hivyo sasa mimi na wewe stori zetu zimeisha. Nimekupa muda wa kukaa, nimekupa muda wa kuishi, na at least nimekuongezea masaa. Nina kibarua na kazi zingine za kwenda kuchukua sehemu zingine za ulimwengu, na kwa hivyo for now hapa basi mimi najua wewe unamalizwa. Mimi najua wewe unamalizwa leo hii. Manze naye akamwambia ni sawa, we will see about that. Djin Brown yeye ni mdozi, na kwa hivyo yeye anadai hapa basi yeye hana ubaya, chenye ambacho anafaa kufanya ni kufuata na kutekeleza sheria za chama cha wauaji, na ambacho kinasema if you leave a witness, if you make a mistake in the killing organization, they will kill you. Alright. Ashalala. Kwa hivyo alimwambia maneno yake ya mwisho mwanzo. Djin Brown ako na hakika hakuna siku Skinface anaweza shindwa kuua mtu kutumia mikono yake na visu na kadhalika. Ameua watu wengi sana, na yeye ndiye hapa basi anaitwa wakati mtu ameleta kinyulilo zaidi hapa basi Skinface ndiye huwaga anaitwa. Alright. Djin Brown hapa basi akamwacha manze wetu design kama yule manze akamwambia basi ni sawa sawa, basi iliwalo naliwe kitakachozaliwa nitanyonyesha. Alright. Wengi wamekuja, wengi wamejaribu, lakini manze akadai anaelekea hospitalini, na iwapo basi kuna mtu bishi ambaye anatumwa kumaliza na aje, yeye yako tayari. Ala, alright, asante sana maridadi. Djin Brown ako na uhakika leo hii manza hawezi bakia akiwa uhai. Kuna kikosi kimetumwa cha kutumia mabunduki na tena Skinface ametumwa. Kwa hivyo alimuita huyu jamaa akamwambia, nataka uende hospitalini uchukue wale wauaji wa masiraha, ili wakishindwa Skinface atakuwa around amaliza kibarua. Ama hata hapa basi bila shaka pale Skinface akifika apate manze amechoka. Otherwise today is today. Leo lazima manze akufe once and for all. Kwa hivyo hicho kibarua kiweze kufanywa. Alikuwa anasafiri huyu Djin Brown, na kwa hivyo aliweza kumwacha hapa basi bila shaka pale jamaa akamfahamisha sasa ile kitu iko, mimi ninasafiri, wewe achwa ujue venye ambavyo huyu manze Dorensin ataweza kumalizwa. Dorase lazima aweze kumalizwa. Dorase lazima aweze kumalizwa leo hii. Alright. Mikakati basi ikawekwa, mipango ikawekwa, pesa zikatayarishwa, wauaji wachomolewe hospitalini. Kumbuka sasa pahali kama hospitalini, mtazamaji, huwezi kutarajia ati kuna muuaji. Sasa kuna wauaji wanajifichaka kwa hospitali, wanajifanya ni wagonjwa. Wanatoka, wanaona wanafanya mauaji, wanajifanya ni wagonjwa tena, wanakuja wanalipa, wao wanakaaga hospitalini. Just imagine. Hao ndio wanatolewa sasa. Hao ndio wanachomolewa hospitalini, brother. Why? Wanachomolewa hospitalini sasa hapa basi wauaji. Wauaji wanachomolewa hospitalini, dogo brother, mpenzi mtazamaji. Ala, alright. Asante samari pozi kibisha. Aha. Oh yeah. Samueli ile vita aligogwa mpaka dadake anamhurumia. Samueli, bado unataka ule dem? Mimi nataka ule Mumeru.
Sababu ya muguka na I am already in mapenzi. Pale hospitalini nako cheki masilaha sasa. Masilaha zinaandaliwa design kama hiyo. Kumbuka sasa hii ni kumaanisha wamesha declare the war once and for all, she has to die. Manze lazima uawe. Cheki wengine wanakaa kwa wheelchair ati ni wagonjwa na ni majangri. Unaona? Wanakaa kwa wheelchair. Just imagine. Wakigojea kibarua. Sasa kibarua kimefika. Why? Hii ni kumaanisha sasa hapa basi Jean Brown amejitolea kabisa na ameapa lazima manzi aweze kuuawa shasha. Amejitolea na ameapa lazima manzi aweze kuuawa sasa hakika cha kabisa kabisa. Lakini punde si punde Skinface. Skinface akamwambia wakati yeye anafanya kazi anafanyaga peke yake. Skinface amekasirika kusikia ati kuna watu wanamtumwa kuja kumsaidia kazi. Kwa hivyo Skinface aliwaanza magaidi wenzake. When I do a job, I do it alone. Aliwaanza visu visu kwa kata kata na kuwa maliza. I do it alone. Nasikia Mr. Secretary? Hichi ni kibarua changu na ninakifanya nikiwa peke yangu. Umfahamishe Jean Brown namna hiyo. Wa! Jean Brown aambiwe na ajue namna hiyo. Kwa maana kuiti hapa basi Skinface anafanyaga kazi kuwa peke yake. Alimaliza wale wenzake wote. Anataka kufanya kibarua kuwa peke yake. Manze akakuingilia hospitalini pale ambapo hapa basi bila shaka pale Jessica alipo. Akakuingilia hospitalini pale ambapo Jessica alipo. Mwanzo Jessica is an eyewitness. Aliona babake akiuawa na kuona mamake akiuawa na akamuona huyu muuaji. Ala, ashalala. Kwa hivyo alikuingilia hadi pale hospitalini na kufika kwa mlango wa hospitali alipata Skinface. Ndiyo hiyo. Skinface akamwambia, sikiza, I will wait. Nitagoja uingie hospitalini umalize Jessica kisha ukuje unipate hapa.
I'll wait.
I will wait. Lakini akakosea akamwambia namna gani? Hii ngozi ni ya Samuel, yule kijana beshte yako, mimi ndiye nilimtandika. Ukatandika Samuel? He's innocent. Kwa nini ulimtandika? Hata kama tunafaa kupigana mkono kwa mkono, that was a mistake. Kuja. Manza alikasirika akamwambia hata siingie hospitalini kwa kutandika Samuel. Kumbe Manza nishampenda Samuel. Na kwa hivyo wakati alisikia Samuel hapa basi ati aliweza kutandikwa, alikasirika. Badala hata wapigane, alichukua bunduki. Skinface, I know nobody can beat you Goko. Hakuna mtu anaweza kukupiga mkono kwa mkono, na kwa hivyo sina wakati wa kupoteza. What I'll do, I'll save time and my life. You are the best. Lakini mimi ubesti wako hatupigani mkono kwa mkono. Mimi sio fala kwa kupiga Samuel. Kuna risasi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. That is for Samuel. Kwa nini upige Samuel na ni innocent? Alimpiga risasi za mdomo akamng'oa mdomo, akili zikatokea kwa mdomo. The best Jean Brown alikuwaga naye. Kwisha. Na ati aliua wenzake ili kazi ili abakiwe na kazi. Ili ati kazi ibakie kwake. Wololo yai. Sasa kazi gani itabakia kwake na hapa basi tayari ameshauawa. Why? Manzi Doreen C alicheki akadai hapa basi yeye hawezi akakubali kitu kama hicho kiweza kutendeka. Aish. Sasa alikuja kumpata hapa basi bila shaka pale Jessica pale hospitalini. Na mtazamaji ukumbuke vizuri sana huyu manzi nishakufahamisha. Jessica ndio sasa hapo hospitalini. Huyu manzi nimeshakufahamisha vizuri sana. Alichukuliwa akiwa mtoto mdogo sana kabla tu hata hajamaliza kunyonya. Akatrainiwa nothing else but kuua, kumaliza na kuangamiza watu. Hakuna shule ingine aliweza kwenda ama masomo mengine aliyoweza kufunzwa huyu manze kwa jina la Jessica. Yeye alifunzwa kuua, kumaliza watu na akafunzwa ati kufurahi na kucheka ni vitu mbaya sana kwa maisha yake. Kwa hivyo ameishi kuua na kuua na kuua. Mauaji yenye ameweza kufanya professional ya kutumwa, ameua tayari watu 17.
Na wakati alikuwa anafanya mauaji ya saba, hapo ndipo Embako aliweza kufanya makosa. Mwanzo alimwacha huyu manze kwa jina la Jessica akiwa uhai. Kulingana na sheria na mafunzo yenye alikuwa amesukumiwa ni kwamba na kuiti hapa basi bila shaka pale kuacha witness inakuwaga ndio makosa ile kubwa zaidi. Na alikuwa anajua vizuri sana hapa basi bila shaka pale kwamba na kuiti kwa kuacha witness, kwa makosa kuacha mtu akiwa uhai wakati umeshafanya mauaji, hapa basi adhabu inakuwaga ni kifo, na kwa hivyo akaanza kuwindwa. Wamemuwinda, wakamuwinda hapa basi, na bado yuko uhai, bado amesurvive. Haja akatumiwa the best the Jean Brown ako naye, ambaye hapa basi alikuwa ni yule Skinface, na vile vile amemuua. Yeye anajua makosa yake hapa basi bila shaka pale ni huyu Jessica. Na kwa hivyo alikuja pale hospitalini akamwambia Jessica, unakumbuka wakati ambapo niliua babako na mamako, ulinipiga dondi nikavunja damu, na hapo basi hatimaye nikawatandika na nikakuacha ukiwa uhai. Nilikuacha ukiwa uhai manake nimefanya mauaji mingi, na wewe ulikuwa mwanamke wa kwanza kunigonga nikavunja damu. Tangu kukuacha uhai maisha yangu yamebadilika. Wale walionilea na wakanifunza kufanya kazi yenye ninafanyaga wamenikana, wakanifukuza, na hakuna kitu kingine ambacho ninajua maishani. Sijui design nyingine ya maisha kujimudu. Sijui nifanye nini wala niende wapi. Sina watu wetu, sina kwa kwenda, sina kwa kukula, sina, I don't have anything else. Lakini hii shida na taabu yote nimeipata ni juu ya kukuacha nikiwa uhai. Tangu siku hiyo ambapo nilikuacha ukiwa uhai, maisha yangu yamebadilika. Ningekuwa na kwetu ningeenda, ningekuwa na watu wetu ningejua jua ningeenda, ningekuwa na la kufanya ningefanya. Lakini sasa nitoroke, ninafuatwa. Sijui niishi aje, sijui nifanye nini. Wewe ndiyo sababu ya hii taabu yote. Na kwa hivyo nimeangalia nikashindwa maisha ni nini. Na kwa sababu niliua familia yako na nikakuacha ukiwa uhai, nataka kukupa nafasi ya unimalizie stress zenye niko nazo. Wewe ndio tu uko na haki ya kuniua. Kwa hivyo nataka uchukue hii bunduki. Kwa venye niliua babako na mamako nikakufanya ulazo hapa hospitalini, nataka unipige risasi unimalize. Mwanzo sina lingine hapa maishani. Mwanzo hata nikiishi nitaishi kung'ang'ana kuishi bila watu wananiwinda wanimalize. Come on, shoot me, kill me, niondolee hizi taabu na mashida zenye niko nazo. Come on, do it. Lakini mtazamaji, Jessica alishindwa. Manza alimwambia nipige risasi nimalize, lakini Jessica alishindwa. Ako hospitalini, just imagine uko hospitalini mtu anakuambia nipige risasi unimalize. Mtazamaji, Jessica aling'ang'ana. Manza anamwambia come on, shoot me, kill me, end it, revenge. Lakini Jessica alishindwa. Jessica alishindwa. Manzari mbembeleza na akamwachilia hapa basi kidole trigger namwambia come on shoot me. Lakini Jessica alishindwa kufanya mauaji. Jessica alishindwa kumaliza. Hii ni kumaanisha manze wetu Dorothy atabakia na taabu na shida ya kung'ang'ana kutetea maisha yake. Lakini ndugu brother mpenzi mtazamaji, venye Dorothy ataishi kuendelea kung'ang'ana na kupigania maisha yake aweze kuishi mwanzo hapa basi Jessica aliweza kushindwa kumuua. Hiyo pengine ipatikana kwenye sehemu ya pili hapa basi bila shaka pale ya picha The Spirit Reaper. Otherwise sehemu ya kwanza Spirit Reaper ni mwisho mwisho. Wakoma Studio ni the chosen one, the top ranking DJ, ranking Afro Amigos, Spirit Lipsa, mwisho mwisho, kiwa bishi ni wako man selector, the top ranking DJ, ranking Afro Amigos, Spirit Lipsa, mwisho mwisho, bada bada.